Ili waende mpaka kituo cha Washami.
Wakaamua. Wakaamua kwenda kabla ya mapambazuko kwamba twende sasa. Ehe.
Washami, na walipofika mwanzo wa kituo cha
Huo ni mstari wa ngapi? Ehe, twende, ni watano.
Nitarudia. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko.
Mstari wa ngapi huo?
Watano.
Watano, yes.
Ili waende mpaka kituo cha Washami.
Ili wakaenda mpaka kituo cha Washami.
Na walipofika mwanzo wa kituo cha Washami,
Walipoanza kuikanyaga kambi ya Washami,
kumbe hapana mtu,
kumbe hapana mtu.
Kwa maana Bwana alikuwa amekwisha amewasikizisha Washami kishindo cha miende ya magari.
Kumbe
Miendo ya magari.
pale walipoamua tu kwamba sasa twende, Mungu hutumia ufahamu wa mtu uliokwisha kuamua.
Amen.
Anasema nawachukia wale wastao stao, ila wale wanaoamua, unaweza ukakaa, wale wanaoamua ninawapenda wale watu. Washami wakakimbia kwa watu wanne, tena wangejua waliowakimbiza kwamba ni wenye ukoma, hata vidole hawana, nadhani wangekuwa na aibu hata wenyewe wangejua kwamba tuliowakimbia ni tumtu twenye ukoma tulitofukuzwa. Lakini Mungu huamua mawazo ya mtu huyainua yale mawazo aliyoamua kuyabadilika, kwamba na kuyaacha waende kwa kile kilicho haki. Mungu akaamua kutumia ile akili iliyokubalika. Change your mind. Mungu atautumia huo ufahamu uliokubali kubadilika.
Amen.
Badilisha mtazamo, Mungu atakutumia sana. Tunatakiwa kuwa kielelezo mwezi wa saba. Kanisa la washindi lazima tuwe kielelezo mwezi wa saba.
Amina.
Lazima tuweze kuwa kielelezo.
Amen.
Lazima tusimame na wanaotushauri vibaya. Lazima tusimame kinyume nao. Simama nao kinyume, wanaokushauri uharibifu, wanaokushauri vitu visivyofaa, toka kinyume nao. Washami wenye ukoma, Mungu anawasikizisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anawasikizisha. Mungu anafanya kazi na wale wampendao, wale ambao wako tayari. Ufahamu ulio tayari, Mungu anafanya nao kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka tuingie kwenye maombi, tumwambie Mungu tunahitaji ufanye nasi kazi. Tumekubali kuchukua hatua. Tumekubali kuchukua hatua. Tutaendelea na kesho hapo tulipoishia. Mungu akasikizisha wale Washami wakakimbia. Wenye ukoma walipofika kwenye ile kambi wakakuta hawapo. Nawe Mungu afanye jambo kubwa kwenye maisha yako.
Amen.
Wale wanaokuonea, wale uliokuwa ukiwaogopa, unapowaendea wakimbie, kwa sababu umeamua kuchukua hatua. Vile vitu ulivyokuwa ukiviogopa, olonomi haya, labda nikisema labda itakuwa nimeharibu, kumbe ndipo kufunguliwa kwako. Vile vitu ulivyokuwa unavihofia viweze kukimbia, kwa sababu umeamua.
Amen.
Wenye ukoma wakasababisha wokovu mpaka mjini. Unapokuwa tayari unasababisha hata kuokoa taifa lililo nyuma yako. Wale wenye ukoma walivyokubali kubadilisha mtazamo wao, wakasababisha kumwokoa hata mfalme aliyekuwa amejificha kwenye handaki, ambapo kulikuwa na njaa itishayo. Lakini wale wenye ukoma walivyokubali kubadilisha ufahamu wao, wakasababisha kuokoa mpaka watoto wanyonyao. Nawe uwe tayari, kwa sababu kuna taifa linakusubiri nyuma yako.
Amen. Amen.
Kumbuka, unapokuwa unatembea unapiga hatua, jua kuna taifa nyuma linakusubiria. Uwe tayari kubadilika, kuachana na zile hali za kizamani.
Kubali kubadilika. Tanzania imeshakwisha badilika. Zamani Tanzania ndio maana ajira zilikuwa ziko nje nje, kwa sababu wingi wa watu pia ulikuwa ni mdogo. Lakini leo hii taifa lina watu milioni 66. Wote hawa tukililia ajira tunakuwa akili zetu ni mbovu, kwa sababu tukaajiriwa wote milioni 66, ajira hiyo itakuwa ni shida. Lakini ukiamsha akili yako kwamba mimi ninatakiwa, kuna watu milioni 66, na mimi nataka niajiri watu kuanzia 10 ili niweze kulisaidia taifa, utafanikiwa. Lakini utajifungia mahali kwenye mitandao na kuanza kutukana serikali kwa sababu akili hauna. Akili hauna. Amsha akili yako mwezi wa 7, fungua kampuni, anzisha kazi, ajiri. Anza kupigana sasa kwamba nimeanzisha kampuni lakini ninahalasiwa. Hapo ndipo serikali itakusaidia. Lakini kwanza tu na kwanza kupiga, umesoma chuo kikuu, umekaa umesubiria ajira, huo ni upumbavu. Badilika, lazima uamshe. Amsha mtazamo wako uwe mpya. Mwezi wa 7 amka. Basi tunaweza simama kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya kuamsha. Amsha akili yako ibadilike. Amsha mtazamo wako. Maombi haya siku 15 hizi ziwe ni kwa ajili ya kubadilisha. Amsha familia yako, mtazamo uliokuwa umejifungia ubadilike. Acha kubaki katika vitu vya zamani. Badilisha mtazamo. Badilisha mtazamo. Sema, Bwana Yesu, tuko mbele zako, tunabadilisha mtazamo.
Bwana Yesu, tuko mbele zako, tunabadilisha mtazamo.
Tunakuhitaji wewe Yesu, wewe mtoshelezi, utubadilishe.
Tunakuhitaji wewe Yesu, wewe mtoshelezi, utubadilishe.
Tumekubali sawa sawa na Daudi akasema, nigeuze Bwana, nami nimekubali kugeuzwa.
Tumekubali sawa sawa na Daudi akasema, nigeuze Bwana, nami nimekubali.
Nasi tugeuze ufahamu wetu, maana tumekubali kugeuzwa.
Nasi tugeuze ufahamu, maana tumekubali kugeuza.
Karibu Yesu kwenye maisha yetu, kwenye akili yangu, nigeuze, maana nimekubali kugeuka.
Karibu Yesu kwenye maisha, kwenye akili yangu, nigeuze, maana nimekubali kugeuka.
Ewe mfalme wa uweza, nimekubali kugeuka.
Ewe mfalme, nimekubali kugeuka.
Akili yangu, amka, toka kwenye shimo la ujinga, toka kwenye shimo la upumbavu, toka kwenye shimo lililojaa mashauri mabaya.
Akili, amka, toka kwenye shimo la ujinga, toka kwenye shimo la upumbavu, toka kwenye shimo lililojaa mashauri mabaya.
Anza upya na Mungu kwa jina la Yesu.
Anza na Mungu kwa jina Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie, Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Waweza simama, anza kuomba mbele za Mungu, mwambie Mungu aingilie kati. Mwambie Mungu, siku ya kwanza tumezindua maombi haya, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu aingilie kati. Mwambie Mungu aingilie kati kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neema yako. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya nguvu yako. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neema yako iliyo kuu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya mwingiliano wako, uweze kuingilia kati, ufahamu wetu uweze kuwa mpya, ufahamu wetu uweze kuinuka. Baba, ingilia kati. Baba, ingilia kati. Baba, ingilia kati. Baba, ingilia kati. Ingilia kati kwa baba yule, ingilia kati kwa mama yule, ingilia kati katika madhabahu ya washindi, ingilia kati kwa jina la Yesu. Tunakuhitaji wewe Mungu, jioni ya leo uweze kuingilia kati, kutugeuza ufahamu wetu. Tumekubali kugeuka, tumekubali ufahamu wetu ugeuke. Baba, ingilia kati, ingilia kati katika taifa letu, kugeuza ufahamu wa vijana wetu waliokalia mali, kulaumu laumu, kutoa malaumu.
Ingilia kati kugeuza ufahamu wao, waweze kujitegemea, waweze kuanzisha vitu, waweze kuanzisha makampuni. Ingilia kati kutugeuza, tumekubali kugeuka. Mwezi wa saba katika madhabahu ya washindi tunaombea nchi yetu ya Tanzania, taifa letu la Tanzania iweze kubadilika, mtazamo mpya, badala ya kuwa tegemezi, badala ya kubakia tunategemea, tunalaumu wafanyabiashara, badala ya kuanzisha na sisi. Baba, tunahitaji utugeuze, ligeuze taifa letu la Tanzania, wageuze Watanzania wote waweze kujua kwamba wanaweza hata kujitegemea kufanya kazi zao za mikono na wakafanikiwa na wakawa matajiri. Baba, ingilia kati kwa mitume na manabii kwamba wanaotegemea misaada kutoka Ulaya waweze kujua wao kwa mikono yao wanaweza, wao na watu wao wanaweza. Ingilia kati katika Tanzania yetu, ingilia kati katika madhabahu yetu, tutoke katika hali ya kutegemea misaada kutoka Ulaya kwamba hiyo ndio inaweza kusababisha kujenga kanisa. Ingilia kati kuondoa upumbavu katika maisha yetu, katika madhabahu ya washindi. Ondoa hiyo roho, ondoa hiyo roho kwa jina la Yesu. Tunayaweza mambo yote katika wewe Mungu tutiaye nguvu. Baba, ingilia kati katika ufahamu wetu, ingilia kati katika ufahamu wetu kwamba sisi nasi tunaweza. Ingilia kati kwa jina la Yesu. Ingilia kati katika wana wa madhabahu, kutoka kutegemea, kutoka kuombaomba, wakawe ni watu wenye vitu. Maana umesema wewe Mungu unatutoa sifuri hadi kuwa wamiliki, kutoka zero kwenda hero, katika jina la Yesu wa Nazareti. Ingilia katika maisha yetu, ingilia mfalme wa wafalme, ingilia katika kanisa la washindi, ingilia kwa wana wa madhabahu wa kike wa kiume, ingilia katikati yao, ingilia kwa jina la Yesu. Baba, tunakuhitaji wewe. Bila wewe Mungu sisi hatuwezi jambo lolote. Bila wewe kuingilia kati sisi hatuwezi jambo lolote. Tumekubali kugeuzwa, tumekubali kugeuzwa ufahamu wetu, tumekubali ufahamu wetu ugeuke. Tumekubali mwezi wa saba tukawe watu wengine, mwezi wa saba tukawe taa iongozayo, tukawe vielelezo vipya, tukawe watu wazuri wenye mawazo mazuri. Mwezi wa saba tukawe watu wenye akili nzuri. Taifa litutegemee kwa sababu akili yetu imekubali kugeuka, kwa sababu akili yetu imekubali kugeuka. Taifa itegemee madhabahu ya washindi kwa sababu tumekubali kuachana na mtindo wa ubongo, kuachana na mawazo mabovu, kuachana na mawazo yasiyokuwa na tija. Tutoke katika hiyo, tutoke katika hiyo kukaa tunanung'unikia watu, kwenda kusimama wenyewe kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, nakushukuru kwa sababu ya nguvu yako. Baba, nakushukuru kwa sababu ya mwingiliano wako. Baba, nakushukuru kwa sababu ya matendo yako makuu. Baba, nakushukuru kwa sababu ya mamlaka yako iliyo kuu. Tutoke mahali huko, tutoke gizani huko, tutoke kwenye giza hilo. Washindi nyuma ya damu ya Yesu Kristo. Tarehe 1 mwezi wa 7, tutoke katika hofu na mashaka, tutoke katika uharibifu, tutoke katika nira, tutoke katika mawazo potofu, tutoke katika mawazo machafu, tutoke katika nira ngumu. Ewe kwa jina Yesu, nawe mahali ulipo utoke katika mawazo hayo yaliyo ya kipumbavu, mawazo ya tegemezi, utoke huko, usimame mwenyewe. Simama mwenyewe, simama kwa sababu unaye Mungu mahali hapo. Simama kwa sababu Mungu yu upande wako. Kwa jina la Yesu usimame, toka, badilisha huo mtazamo, badilisha huo ufahamu uliong'ang'ana na uharibifu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, nakushukuru kwa sababu ya nguvu.